Ni wiki moja tangu TBC ilipotangaza taarifa za mtoto Swiraji Msuya wa jijini Dar es Salaam aliyedaiwa kufungiwa ndani na wazazi wake kwa takribani mwaka mmoja na nusu. Wazazi wake waliomba msaada wa kiti mwendo na fedha ili kumwokoa mtoto huyo na adha ya kukaa ndani kwa muda mrefu na pia kumwezesha mama yake kuwa karibu na mwanaye. Ungana na mwanahadubini wetu Rahel Mhando ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu kisa cha mtoto huyu, huku kukiwa na taarifa kuwa wazazi wa mtoto huyo walipata zaidi ya walichokiomba.
Awali ya yote ni kurudishe nyuma Novemba 28 mwaka huu, Jumamosi iliyopita, katika kisa hiki cha mtoto Swiraji Msuya.
Kwa nini? Kwa nini hii hali kwa mtoto? Kwa nini mnamfungia?
Huyu mtoto hatumfungii kwa ujumla, ni kutokana na hali kwanza ya kimaisha jinsi ilivyo. Huyu mtoto anakaa na mama, lakini mama alikuwa anaumwa, amelazwa hospitali. Baada ya kutoka nikamchukua mama nikamleta hapa. Baada ya kumleta hapa nikamuuguza, naye pia akarudi nyumbani. Kwa hiyo ni kwamba mimi ninafanya biashara, siwezi kumbeba huyo na huyo nikaenda naye sokoni. Ni mume wangu naye ni mlemavu pia, ni kwamba naye hawezi kumnyanyua, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinanikosti kimaisha, kumbeba kwenda naye sokoni, kumbeba huyu kwenda naye sokoni. Isitoshe na mshono, siwezi kuwanyanyua wote. Huyu hapa nilikuwa nambeba nikaenda naye mpaka gengeni muda wa siku kama 3 hivi, lakini nikawa sijisikii vizuri kutokana na uzito, kwenda kurudi. Pale ninapofanyia biashara napo ni kwamba nafanya biashara pale pale, lakini natoka nakuja. Na hapa sio kwa nafunga na nyanyua mapazia yote ili apate hata upepo. Siku zingine namtoa nje nakaa naye hapo, nikichoka narudi. Hata hapa wengi tu anajua. Ila kutokana kumfungia ndani, nafunga kwa sababu sina jinsi. Ni mtoto wangu wa kwanza na ninaumia kumfungia ndani. Lakini sina jinsi ya kumnyanyua mtoto kumpa mtu. Nikisema nimpe msichana wa kazi, nikija mtoto ana vidonda, anaachwa juu ya mpira, anafungua pampers mpaka linajaa maji, yani linajaa mkojo mpaka anatoka vidonda. Kwa hiyo kitu ambacho kinachoniumiza pia mwanangu kumwacha ndani. Ni mwanangu wa kwanza kumzaa huyu. Katika wenzake wote, huyu ndio mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho kinachoniumiza mimi mwenyewe kumwacha mwanangu ndani. Natamani masaa yote nitembee naye. Mpaka mimi nimeongea na ndugu zangu, nikamwambia ndugu zangu, naomba basi nisaidie kuchanga hela, nimnunulie kiti niweze kutembea naye njiani. Mpaka hapa hata dada mmoja yuko hapa chini hapa, kaambia fanya mpango apate kiti cha kusukuma. Lakini nikawa mwenyewe mambo yamenikosti. Kaka niambia hamna shida dada, ngoja tutafanya mpango, mtu atatafuta kiti cha kusukuma. Hata mjumbe kuna siku nimemwambia mjumbe, mimi naomba nikapige kura nirudi. Sio na mtoto wangu mlemavu yupo ndani. Mjumbe labda kama mwenyewe atamuulize mjumbe, sija kwambia na mtoto wangu mlemavu na yupo ndani. Ni kwamba mimi ni kutoka kule kukimbia kuja kubadilisha pampers, nikimbie nije hapa nimlishe, nikimbie nije hapa nimbadilishe chumba ni mkojo. Kwa ni kwamba mwenyewe najitahidi, lakini ni ile tu ni kumfungia ndani, siwezi kuwabeba wote wawili, huyo na huyo, siwezi kuweka mgongoni.
Huyu mtoto sio kwamba anafungiwa ndani, na baadhi ya maneno mlioambiwa sio kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe kipindi mimi huwa nafanya kazi za contact za ma connection ya kutengeneza barabara, mara nyingi sana sipo kama jinsi ulivyoongea, na ndio maana umeambiwa na mke wangu kwamba huwa anamwacha mtoto ndani, lakini hakai muda mrefu bila kuja kumuona kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Sasa nashangaa mkiambiwa kwamba eti mtoto amekaa mwaka mmoja na nusu ndani, sio kweli.
Mwaka mzima miezi mitatu, huyo hapo mwenyewe atoa ushahidi, mama amekaa muda
Kwa sababu mimi mwenyewe wakati nipo hapa kikazi, nikiwa hapa nikirudi tu kitu cha kwanza nakuja nakaa na mtoto wangu hapa, mamake anahangaika huko, au saa nyingine mimi nabaki kule, huyo anakuja anashughulika huko. Na kama jinsi mlivyoingia sasa hivi hapa, ndo alikuwa ameandaliwa uji anyweshwe. Unaona mito hii yote ni sababu ya kwake. Tukishaondoka sisi tunamlaza hivi, ila hata kama atageuka hivi nini asidondoke.
Asidondoke.
na funguo tunamwachia jirani.
Na akirudi, akienda sokoni, akirudi akishaweka mizigo yake, lazima aje muangalie hali ya mtoto jinsi ilivyo. Kama jinsi unavyoona tulishakaga mtoto wa kazi hapo, hadi tukaona mtoto anateseka, ni heri hata yani ni heri ambayo tulikuwa tumebaki naye, kwa sababu tunawahakika kwamba kila muda tunakuja kumwangalia, kuliko ukikaa na mfanyakazi unasema kwamba mtoto anaangaliwa, kumbe haangaliwi.
Cha kwanza nachoomba msaada kwanza ni kiti niweze kukaa na mwanangu karibu, kwa sababu kumweka mbali Ni kwamba ni kitu ambacho mimi mwenyewe pia naumia. Cha pili ni kwamba ningepata mtaji hata milioni 1 ili nifungue duka ambalo nitakaloweza kukaa, kwa sababu kuna fremu hapa nishaongea na huyu mama, lakini kwamba kitu ambacho kinachonikwaza ni kwamba nilikuwa sijapata mtaji. Kwa hiyo ningepata mtaji ni kwamba hapa ningefungua, ningekuwa naye karibu, kwa sababu ni hapa na hapa, na uwezo wa kutoka naye hapo kuingia ndani, hata kumuogesha, kwa sababu ni mtu ambaye anashinda kutwa haogi mpaka jioni, nikirudi ndo namuogesha. Haya, kama hivi gharama ambayo inaniingia ni kwamba Pampers, ni kwamba natumia Pampers kila siku, ninunue Pampers kila siku, ninunue Pampers. Kwa hiyo kitu ambacho kinachonikwaza zaidi kuingia hapo. Kwa hiyo cha muhimu ningeomba tu Mwenyezi Mungu awajalie wote watakaonisikia mimi waweze kunisaidia nipate mtaji niweze kukaa, ili niweze kukaa,
Waangalie Aziza. Waangalie Aziza.
ili niweze kumweka mwanangu kwenye hali ya usalama na hali ya kuweza kuishi maisha mazuri na kuweza kumwangalia jinsi yani anavyokuwa, maana jinsi anavyokuwa ni kwamba mimi mwenyewe naumia kwa sababu hana malezi ambayo mwenyewe ninayoyapenda, na ni mtoto wangu wa kwanza, sina mtoto mwingine ambaye ni wa kiume, ndo huyu huyu. Kwa hiyo ningeshukuru sana kama kweli watakuwa wananisaidia kwa hilo, niweze kumsaidia naye huyu pia.
Ni baada ya taarifa hiyo kutangazwa na Hadubini Habari kwa Kina wiki iliyopita, ikawa mwanzo wa kupokea ahadi za msaada kwa mtoto Swiraji Msuya. Hakika Watanzania ni wema sana, ahadi za misaada zikazidi kumiminika. Mwisho ukawa mwisho, viti mwendo vinne yani wheelchair na fedha taslim shilingi 3,860,000 zikakusanywa kwa ajili ya mtoto Swiraji Msuya katika wiki ya maadhimisho ya siku ya walemavu duniani Desemba 3. Fedha shilingi 3,860,000 mkononi. Je, usalama wake ukoje? Hadubini yagundua mama mzazi wa mtoto Swiraji Msuya hana account bank, yaamua kumsaidia kufungua account bank.
Unaogopa nini? Huyu naye analia hapa, yule analia.
Jamani hawa.
Kwa wiki mara tatu toilet training. Namlipa kwa wiki.
Likawa tukio la faraja kukabidhi msaada kwa mzazi wa mtoto Swiraji katika ofisi za TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi mkuu wa TBC Clement Mshana alikabidhi msaada wa fedha taslim, viti mwendo vinne yani wheelchair, seti ya luninga bapa, kisimbuzi, dishi pamoja na Pampers katoni 3 kutoka kwa Wasamaria wema. Ndipo mkurugenzi mkuu wa TBC Clement Mshana alipotoa neno.
Kwa niaba ya wazazi wa Swiraji inawashukuru Watanzania na wanajamii waliotoa msaada wa fedha, viti mwendo na Pampers kwa ajili ya mahitaji ya mtoto Swiraji. TBC pia imepokea jumla ya shilingi 3,860,000, viti mwendo vinne, katoni 3 za Pampers, ambapo jumla yake inafikia kiasi cha shilingi 5,360,000. Lakini pia kampuni ya ubia kati ya TBC na kampuni ya China ya Star Times, nao baada ya kupata taarifa hizi wameona umuhimu wa kutoa kisimbuzi, yani TV ambayo ina kisimbuzi ndani, ili kuweza kuisaidia familia hii iweze kuangalia matangazo ya television.
Tena akawashukuru wote waliotoa misaada kwa mtoto Swiraji.
TBC inachukua fursa hii kuwashukuru wale wote walioguswa na matatizo ya mtoto Swiraji. Tunamshukuru Semi Mkumbo Ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Comrade Action Mart ya Dar es Salaam kwa msaada wa kiti mwendo, yani wheelchair, na shilingi milioni 1. Bi Abeida Rashidi Abdalla ambaye ni mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, ambaye naye ametoa msaada wa kiti mwendo, yani wheelchair. Kuna ofisi moja ya mjini Dar es Salaam nayo imetoa msaada wa kiti mwendo na katoni 3 za Pampers, na msamaria mwingine ametoa kiti mwendo, yani wheelchair. Pia tunawashukuru waliopiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa kuwatia moyo wazazi wa Siraji katika kumlea na kumpatia mahitaji yake muhimu kama watoto wengine. Lakini kwa dhati kabisa nikiri, nikiwa mkurugenzi mkuu wa TBC, napenda kumpongeza mwandishi aliyeibua habari hii Rahel Mhando pamoja na wenzake wote waliokuwa pamoja naye kwa weledi wa taaluma yake aliyoitumia katika kuisaidia jamii, na hatimaye mtoto huyu sasa ataweza kuishi katika mazingira mazuri.
Likafuata neno kutoka kwa Mama Swiraji.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa msaada mliompatia, na wakati huu alipofikia mpaka kuweza kupata msaada kama huu, naombeni Mungu awabariki, awape nguvu. Namshukuru sana dadangu Raheli, Mungu amwekee mkono katika kazi zake milele. Ila siwezi nikaondoka na viti vyote kwa kuweza yeye kwa nitamsaidia vyote. Hapana, ni kwamba mimi hapa nitaomba na mimi kuomba watu wampe, wanitafutie watu ambao wana misaada, ambao ni matatizo kama mwanangu, waweze kuwapatia, na mimi natoa kama sadaka. Mimi nitaondoka na viti vyangu viwili vya kuweza, kama kimoja ikiharibika nitakuwa kingine nipeleka kwa fundi, kingine nakiandaa anakuja kukalia. Kwa hiyo mimi ningependa na mimi kutoa msaada, vitu ambavyo vilivyobakia, anayehitaji kwa sasa hivi, anayemwona mtoto wake ni mlemavu, na mimi nimetoa kama sadaka, aje TBC, atawasiliana na wenye onani hapa TBC, atawapata, nafikiri watapatiwa kiti kwa ajili ya kuwafanyia msaada kwa watoto wengine.
Baadhi ya wasamaria wema wakapata nafasi ya kuzungumzia wema wao. Msemaji wa Star Times iliyotoa msaada wa luninga, kisimbuzi na dishi ili mtoto Swiraji ajiunge na dunia ya watoto wengine kuangalia michezo ya watoto kupitia luninga, naye akawa na neno.
We need also help them improve their life. And I heard that account number, which are donation account. But personally, I also will spend some, I will donate some and to help them. And also my company, Star Times, we once we receive the information, we immediately to decide to donate new TV to them. I want through this, watching this TV, because as you see, TV is a window to enjoy the colorful world life of them. The same meaning, I want to enjoy the colorful life and also change their life be colorful.
Ikawa nafasi ya mwenyekiti serikali ya mtaa Ubungo Kisiwani.
Niwashukuru TBC kwa kutumia nafasi yao ya chombo cha habari, na hiki sasa ni kweli na maana ni TBC kweli chombo cha wananchi na cha Watanzania wenyewe. Hiyo nashukuru, nishukuru kwa hilo tu. Na ni kwamba kwa kupata msaada ule imedhihirisha kwamba Watanzania wanaweza kuwasaidia wenzao ambao wana matatizo. Na hii wanasema wazungu, charity start at home. Manake wananchi wenyewe wameweza kujitolea, lakini wamejitolea kwa sababu wale wenye matatizo wamesema kwamba sisi tuna shida, na vyombo vya habari vimechukua zile shida zao, zimetangaza kwenye jamii na jamii wamefahamu. Na kama si vyombo vya habari kuwatangazia jamii, bila shaka watu wasingelifahamu na ingeendelea kutaabika kwa muda mrefu ile familia.
Ni matarajio kuwa mtoto Swiraji Msuya sasa atanufaika na mwanga wa jua baada ya kupatiwa vitimwendo viwili kumwezesha kutoka nje ya nyumba yao kupitia hadubini ya TBC. Omba utapewa. Hayo ni maneno ya hekima ya vitabu vya dini, kwani katika tukio jingine hadubini TBC yapata wageni wengine kwa maombi ya msaada tofauti. Ukweli utabakia pale pale, kutoa ni moyo, usiseme ni utajiri. Rahel Muhando, Hadubini ya TBC1.